Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mtoto kwanza na wa kike wa rapper Lil Wayne aitwa Reginae Carter siku ya jana ameamua kutokukaa kimya juu ya mjadala ambao umekuwepo kwa muda mrefu sana juu ya comparison, yani baadhi ya watu wadau wa muziki kufananisha hiki ambacho anakifanya kwa sasa wasanii wengi hasa real rappers na kile ambacho alikifanya way back Lil Wayne kipindi akiwa na moto. Sasa kupitia Twitter, Reginae Carter alitweet hivi: naomba tafadhali mliondoshe jina la baba yangu midomoni mwenu, na kisha akatumia tusi na kusema kwamba acheni kabisa kumfananisha baba yangu na hawa watoto wapya wa sasa kwenye game la kimuziki, acheni kabisa. Kila mmoja ana talanta kubwa na ni mzuri, yani mkali, acheni wafanye kile ambacho wanakiweza kwa sasa, lakini muda utazungumza, lakini muondosheni baba yangu kwenye huo ushindani ambao mnamweka. Hakuishia hapo. Tweet ya pili akaja kuandika hivi: tangu akiwa na umri wa miaka 12, come on man, yani ikimaanisha kwamba baba yake alianza kufanya makubwa akiwa na umri mdogo tu, miaka 12 kulianza game na kulimudu tena kwa kufanya vizuri kwa muda mrefu sana. Ufahamu, tangu mambo la artist kuibuka, lakini pia muziki wa trap kuchukua nafasi pakubwa sana na wasanii ambao walirise katika kipindi hicho, kulikuwa kuna mfananisho mkubwa sana juu ya sauti na the way ambavyo kile alikifanya rapper Lil Wayne, wakisema kwamba maybe ni idol wao kwa kile ambacho wanakifanya, lakini wengine wakiwa wanasema kwamba licha kuwa Lil Wayne sauti yake ni kama ilikuwa na auto-tune, lakini upande wa ushairi na uwezo mkubwa wa kutayarisha kazi ulikuwa ni mkubwa ukilinganisha na wasanii wa sasa ambao asilimia kubwa wanaimba kitu ambacho hakieleweki, hasa kuchochea beef, masuala ya ghasia, matumizi ya mihadarati na kadhalika. Lakini upande wa Lil Wayne alikuwa akiagusa maisha ya watu, lakini pia kukupatia vitu ambavyo ni conscious. Hii hapa ni SnS Manager.